Kwa majina mi naitwa Coach Tom Thangia, mi ni coach wa Yanga FC. Kiukweli ni kwamba game ilikuwa nzuri, kila mmoja amepambana kwa uwezo wake na ameonyesha ujuzi wake, ila tu bahati haikusimama, imesimama kwa kila mtu kwamba hii game ilikuwa niende sare. So mi nashukuru kwa kuwa imeenda sare, sababu kila mmoja anakuwa na matarajio kwamba anataka ushindi, lakini ushindi haukupatikaniwa. Naweza sema kwamba ni kama ambao nashukuru zaidi, sababu wale jamaa wamepata penalty na penalty waliopata ni naweza sema kwamba ilikuwa ni sawa, maanake kipa wangu kidogo amecheza pati yake, ikatokea penalty na penalty ile wakapata nao, nikafanya sabu, kipa wangu akaingia naye akaonyesha naye pia akaokoa. So naweza sema kwamba ilikuwa ni crucial game, ni game ambayo ilikuwa ni ngumu, ila tu imeenda draw. Tunashukuru pia kwa kupata hiyo pointi moja.
Okay, nataka tuzungumzie kuhusiana na labda unaona tatizo liko wapi kwa upande wako wa wachezaji wa kati.
Mi naweza sema kwamba katika upande wa timu yangu naona tuna lack kidogo morality, moral inakwenda chini, sababu hao vijana ambao niko nao wengi ni vijana ambao wanafanya kazi, ni vijana ambao wanatoka mbali. So nakuta katika wiki naweza pata kama mara tatu kwa wiki ama mara mbili niweze kuweka pamoja, ili inakuwa ni ngumu kwao kudeliver, sababu watu unakuta unacheza na watu wageni wageni kila game, kila mechi watu wageni, kila mechi watu wageni. Sijapata watu ambao wako ile uendelezi wao, ile consistency kwamba hawa nawapata kwa wakati mmoja. Ila nashukuru kwa leo kidogo wamejitolea, japokuwa hatukushinda, lakini kila game naona kuna mabadiliko fulani, kuna improvement fulani baadhi ya wachezaji fulani. So nahisi kwamba vile tunavyoendelea hivi mambo naona yatakuwa mazuri.
Okay, umezungumzia kuhusiana na wachezaji kuwa na hawapatikani, kwa mfano kutokana na kazi ambazo wanazifanya, unafikiri labda kipi kwa sasa unadhani kikifanyika kinaweza kusaidia wachezaji waweze kupatikana na vile vile kurudisha timu katika ubora wake?
Wachezaji ni kupata ufadhili. Yanga hatuna ufadhili, na ufadhili ndio unakuwa unaleta kila kitu pamoja. Hawa wachezaji ikiwa tunapata ufadhili tunaweza kuweka pamoja kwa wakati unaofaa, lakini sasa kwa kuwa hatuna ufadhili, hawa vijana hatuwezi kuweka pamoja, sababu kila mmoja anatoka mbalimbali, hawatoki pamoja wale vijana. So naweza sema hii football yetu hapa haiwezi kuwa kusimama imara, sababu unakuta kuna watu wana mahitaji, maisha ya kila mmoja anapigania maisha. So unakuta kuna kipindi cha kwenda kuangalia maisha na kuna kipindi cha kuja kucheza. So huwezi mlaumu mchezaji, ila tu ni kumpa ile morale, kumpa ile support kidogo, ili aweze kufika uwanjani ndio aweze kufanya mazoezi. Kwa hivyo hapo ndio tuna matatizo kidogo, hasa kama Yanga. Maanake Yanga ni timu ya community, sio private team, ni timu kila mmoja anaweza kuchip in na kusaidia ili vijana waweze ku improve. Ndio.
Kwa mara ya pili mfululizo ukiwa nyumbani umeshindwa kuvuna alama tatu, pengine tutarajie nini ama tuzungumzie inakuwaje inapokuja kwenye mechi za nyumbani, shida pengine inatokea wapi?
Ndio. Ndio. Naweza sema kwamba shida ni collectively, siwezi taja upande moja. Naona bado timu yangu haijasimama imara, kila department zote hazijatulia. Hazijatulia na ndo maana tuna work na hiyo tuweze kuwaleta pamoja ili kila mmoja tuweze kupana. Maana tunachezesha watu ambao si namba zao, lakini nasema kama coach mimi najaribu kuwaleta pamoja ili waweze kumakinika na kuweza kucheza zile namba ambazo wanazopewa mtu. Maanake wachezaji tuko nao wengi, ila kuna department ambayo inatu kidogo defense yetu inaona bado haijapata watu ambao wametulia pale. Tulikuwa kuna injuries na pia yule amerudi injuries kama Mapete amerudi na amerudi tena kwa injury. Sasa unakuta ni ngumu kumtegemea mpaka tulete watu ambao watakuja kukava zile nafasi ndio timu iweze kuwa imara. Ndio.
Na unamwahidi nini yule shabiki wa Yanga, yule shabiki wa soka hapa Malindi, mechi zinazokuja tutarajie nini kutoka kwa Yanga?
Yanga tulianza vizuri game ya kwanza tukashinda, ya pili tukashinda, ya tatu tulipopata injuries, alafu na baadhi ya vijana wengine wakarudi shule kidogo, ndio kukawa na mkanganyiko wa matokeo ambao hayaridhishi. Lakini nahisi kwamba kulingamana na vile ambao tunaona kuna vijana wengine tumewaleta ambao kidogo watakava zile nafasi. Kile kilichobakia ni kwamba ni uzoefu tu, wazoeane na wenzao. Kishazoeana na wenzao, tuahidi kwamba tutakuwa na matokeo mazuri. Hawa matokeo ya kufungwa kunini yataisha.
Na tutadeliver.